Deni ambalo limefanya kampuni yetu ikapelekwa receivership. Kampuni yetu ilikopa Ecobank shilingi bilioni 2 kutengeneza huo mtambo wa distillery wa pombe. Kampuni yetu ya Mumias ikaenda ikakopa shilingi bilioni 2 kwa a French company called Proparco, wakapewa shilingi bilioni 2 kutengeneza cogen ya kuproduce moto. Kampuni yetu ya Mumias ikaenda Kenya Commercial Bank wakakopa 540 million shillings. Baadaye hawa wakora wakaenda kotini wakasema wanataka pesa zao. Sasa wakataka kuuza kampuni. Ecobank na Proparco wakasema wao wanataka pesa zao, wakachukua distillery yetu na cogen yetu wakaweka magazeti. Baadaye investor mmoja akaenda akanunua cogen na akaenda akanunua distillery. Ile mali ya mkulima alibaki nayo ni kampuni ya kusiaga sukari na shamba ya nuclear na moving machine zote, magari na zile nyumba ambazo ziko Mumias Sugar. Kenya Commercial Bank wakasema wao wanataka watafute investor yule atafanya biashara Mumias, akilipa deni la mkulima wa Mumias, akifanya biashara hapa, akimaliza kulipa deni achukue virago yake aende awachie Wawanga kampuni yao. Hiyo ni arrangement sisi tulienda na Kenya Commercial Bank. Sasa leo vile tunaongea hapa, KCB imepeleka kampuni yetu kwa receivership kwa sababu ya deni ya 540 million. Wameleta investor hapa kufanya biashara, sisi tukasema ni sawa, afanye biashara, alipe deni, akimaliza atuachie kampuni yetu. Sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa tunafanya campaigns alituambia kama Wawanga, na mimi ndo nilimleta hapa na Washiali, na akasema Wawanga, mniangalie vizuri na mnisikize vizuri, nikikuwa rais, hii kampuni yenu ambayo imelagaiwa na watu hapa, tutahakikisha kwa uongozi wangu tumeamsha kampuni na hii kampuni itarudi kwa mikono za Wawanga. Jameni, si alisema hivyo? Na sisi tunashukuru rais, wakati amepata urais amekuja hapa nyumbani ametuletea bonus for the first time. Akasema mkulima mwenye anaumia kwa shamba naye pia mwisho akishapeleka miwa zake apate bonus. Na rais amekuja hapa juzi akatuletea bonus. Wakati rais amekuja hapa akasema tukiendelea na miwa peke yake, maisha ya hapa na uchumi wa hapa hatutafungua. Tuko hapa ndani na mtambo wa distillery, tuko hapa ndani na mtambo wa stima. Hizo vitu mnipatie miezi 3, nikirudi hapa tufungue kampuni ya pombe, tufungue kampuni ya moto wa sukari aendelee, ndio vijana wapate ajira, mama akiwa na mazao akapeleka sokoni apate mtu wa kununua. Wakati rais ametoka hapa, jameni, yule investor ambaye alinunua Cogen na distillery akasema, mimi wacha nichukue amri ya rais niende Mumias tufungue Cogen, tufungue distillery, ndio dunia hiyo yote ifunguke, vijana wapate ajira, mama waweze kupeleka mazao yao sokoni. Mama yangu, muda si nadra, mimi niko Nairobi, naona MCAs wenu wako kwa barabara, hey, hatutaki distillery ifunguliwe, hatutaki Cogen ifunguliwe, tunataka tu huyu investor mwenye ako hapa, huyu Zarbi, huyu ndiye anajua kazi, yeye afungue. Mama yangu, vile tunaongea hapa, deni ya mkulima wa Mumias ni 540 million. Sisi tulijua sasa huyo investor anafanya biashara, anarudisha deni chini. Leo vile tunaongea hapa, mumeona KRA ya nchi ya Kenya sasa imeandikia Mumias Sugar barua, wanasema wanadai 3.5 billion, pesa ambayo huyu investor kwa Mumias anafanya biashara na halipi taxes. Sasa deni imetoka kwa 540 sasa imefika 3.5 billion. Ninyi mnanielewa kweli? Na huku tunaambiwa investor anafanya biashara, anarudisha deni ya mkulima chini, ndio kampuni irudie mkulima. Sasa deni inaongezeka ama deni inarudi chini jameni? Si inaongezeka. Na hii maswali yote mimi nimesimama hapa, hakuna kiongozi yeyote yule mimi sijaongelesha.
Hata wakati tumekuwa na rais hapa kwa State Lodge, mimi niliambia rais, nikaambia rais, kuna mambo hawa watu wa KCB hawakuambii kweli. Deni ya mkulima ilimalizika zamani. Hawa watu waache kusumbua watu, warudishe kampuni kwa mkulima. Mimi nimeketi na gavana wenu Barasa, nikamweleza kiunaga ubaga, akaniambia hapa nimekuelewa. Nimeketi na PK mbunge wenu, nimemweleza tusifanye tu siasa ya tumbo zetu, tufanye siasa ya watu wetu, ndio hata kesho tukitoka uongozini wale watoto watakuja uongozini watasema hawa wazee walifanya kazi. Sisi leo sisi ni vijana. Osundwa huyu alikuwa kijana, saa hizi ni mzee, lakini tunaongelea mazuri yale Osundwa alifanya. Osundwa akiwa mbunge, mimi nilikuwa mtoto mdogo hapa Mumias. Wakati ule Driscoll CEO alijaribu kucheza na kampuni ya Mumias. Huyo Wycliffe Osundwa alikuwa mheshimiwa wa Mumias, alitoka huko na akakuja Mumias na akasema ikamba nino ni hapa wanga ikamba ni shiyo mzungu tawe nare wa bandu balia nenye munzekesie ifactory ino isimulibungwa yena. Huyu Osundwa huyu alienda kazima factory na akaambia mzungu, shika barabara, potea, hii kampuni ni ya Wawanga hapa. Si ni kweli jameni? Na tunajivunia kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Osundwa na mfano yule aliweka kwa kupigania kampuni yetu ya Mumias. Inakuwaje sisi viongozi wa saa hii, mtambo ambao uliletwa hapa na mababu zetu kusaidia wajukuu na watukuu wa hii kingdom, ati sisi the current leaders, kwa sababu tunajengewa manyumba, tunapewa pesa, ati tunyamaze wananchi wakiumia hapa nyumbani? Jameni, hiyo ni haki kweli jameni? Alafu ati nikisema nikuja niseme haya, ati mtu anachukua watoto 40, watoto 20, ati chukueni pikipiki, ati endeni pale, ati mzoe taharuki. Shame on you. Ah, my friend. Mimi nimesema sitarudi nyuma. Wakitaka kuniua waniue, lakini haki ya watu wangu Abawanga banje, mimi sitarudi nyuma mpaka mtapata haki yenu. Tumekubaliana? Wama mnasema nisukume ama nirudi nyuma? Mnasema nisukume ama nirudi nyuma? Mnasema nisukume tupate haki yetu. Na hapo ndo penye mimi niko. So kama kuna mtu yeyote ambaye yuko kwa serikali, uwe polisi, uwe nani, ujue sisi tunapigania haki ya watu wetu. Usije ukatumika ati unapigiwa simu ati sijui na mjumbe ati sijui nani spika sijui nani. Tafadhali, mimi sina ubaya na mtu yeyote, ni haki ya watu wetu mimi napigania jameni. Na kama kuna yale unajua dhidi ya yale mimi nasema hapa, kuja chukua microphone, sema yale Rashid anasema ni ya uongo, yale mimi najua ni haya. Mmesikia wakiongea? Hawaongei kwa sababu haya maneno ni mazito na ukweli sasa umepatikana, ndio naona hawawezi kuja kusema. Nyinyi mnanielewa? Wamamu wala wanga ulialala, tusukume hii ngoma tusisukume? Mnasema nisukume? So leo sisi hatukatai, tunasema hatuko hapa na investor ambaye anaitwa sijui Sarbi. Leo vile tunaongea hapa mama, wakati Mumias Sugar ilikuwa kampuni ya Mumias, tulikuwa tunasiaga 8,000 metric ton in a day, na kupata hiyo sukari ilikuwa harambee kupata sukari ya Mumias. Leo vile tunaongea hapa, kutoka huyu investor kuje hapa, kulima nyuklia imemshinda, kulimia wakulima imemshinda, kupatia wakulima mbolea imemshinda, kupatia wakulima mbegu imemshinda. Sasa juzi amesema ati kuamsha hiyo inaitwa nini? Not cotton. Kuamsha hiyo diffuser ati nakula miwa mingi, akaenda kununua kajagari kama mashini kadogo akaweka pale, ati sasa hii itastamili miwa zenye ziko hapa. Sisi tunaambia wewe Sarai, kampuni yetu iliangushwa kwa sababu ya madeni, haikuangushwa kwa sababu hakukuwa na miwa. Wewe ulikuja hapa, limia wakulima, patia wakulima mbegu, patia wakulima mbolea, tuone kama hatutapata miwa kwa hii kampuni yetu ya Mumias. Nyinyi mnaogopa kugharamika kwa sababu mmeenda kutafuta shortcut. Leo tu tunaongea, hii kampuni inasiaga 800 metric ton in a day, na hata isegi kila siku, wanasiaga mara tatu kwa wiki.
Sukari 800 metric ton hata Kakamega County peke yake haitoshi. Lakini vile tunaongea, mama yangu, ukitoka hapa na hata intelligence ya serikali mnajua, na sijui kwa nini hamwambii huyu muhindi awache kutuwestia time atoke hapa. Hawezi siaga 800 metric ton in a day na utuambie ati hiyo sukari itajaa supermarket Busia, ijae sukari mpaka supermarket Mandera, Nairobi supermarket zote zimejaa sukari ya Mumias. Hiyo sukari mnatoa wapi? Yenye mnanielewa jameni? Wama mtasimama na mimi? Mnasema nisukume. Sasa mimi nashangaa ati juzi rais wa nchi ya Kenya ameita viongozi wa mkoa wa Magharibi, akawaambia, ndugu zangu, nimewaita hapa tusemezane, mniambie, kwa sababu mimi niko hapa na nyinyi ndio representative wa watu ambao waliwachagua. Nataka mnieleze ni nini kinasumbua watu nyumbani. Mama yangu, nikikwambia ile story ilipelekwa mbele ya rais, utashangaa kama tuko na viongozi dunia hii ama hatuna viongozi. Ati Khalwale anasimama mbele ya rais, anaambia rais, "Mr. President, there's one of your friend who is perceived to be your friend. He's burning Mumias sugar cane, anatupiga fujo, anasumbua. Rais, you must take action against this so-called friend of yours." Really? Rais amewaita mumwambie matakwa ambayo yanasumbua watu wenu na yale mnapelekea rais. Ati Rashid anaongelea mambo ya Mumias, anasumbua investor, ati sijui Rashid anachoma miwa. Khalwale, shame on you. Shame on you, Khalwale. And I want to tell you, Khalwale, you will never be anything in this county of Kakamega so long as Rashid Mohammed is still alive, my friend. You will never. Mnaenda kuchoma miwa ati ndio niogope. Nimesema mchome leo, mchome kesho na mchome kesho kutwa. Haya maneno nitasema, bado nitasema. Nyinyi tumekubaliana? Wama mnasema nisukume? Na wakati Khalwale anasema hayo, gavana wenu Barasa, a whole governor ameketi hapa anapiga makofi. Ati Rashid anaitwa jambazi mbele ya rais. Really? Huyo rais mnaambia haya maneno kama hamjui. Mimi ndio niliketi na Washiali tukaleta rais hapa Mumias, tukatafutia rais kura hapa Mumias. Ananijua, he understands me and he knows what I can do and what I cannot do. So stop wasting your time to go going peddling lies before the head of state. Tunakubaliana jameni? Ala, na wasinilete. Na tunataka tuambie rais, juzi mmeona viongozi wa makanisa, bishop, pastors, imams wote jana mmewaona wakiissue statement wakiambia rais, sisi hatuna imani na the current investor mwenye ako Mumias. Wameambia rais na wamemrai awache kusikiza wanasiasa, aje asikize viongozi wa makanisa, wamwambie vile wananchi wanaumia hapa Mumias in the name of service. Sasa kama mabishop wamesema huyu muhindi kazi imemshinda, pasta wamesema huyu muhindi kazi imemshinda, viongozi stakeholders wakina Osundwa wamesema huyu mtu kazi imemshinda, itakuwaje ati Barasa, Khalwale, PK watatu ndio wenye wanasema huyo muhindi ako sawa? Si mnaona hii watu ni matapeli? Ni matapeli, si matapeli? Ai, ala, wamama, vijana, baba zangu, mnasema nisukume hawa jamaa? Mnasema niwasukume? Nisukume Barasa? Niwasukume wafanye kazi? Na wasipofanya? Mnasema nisukume? Nisirudi nyuma? Tuende mbele? Tuende nyuma mambele? Nyuma mambele? Nisukume Barasa? Mnasema ende? Mumeamua? Yaani Elucha mmeamua?